Sawa bwana, kesi kesho kuna mchezo mwingine Azam FC mtanange mwingine huo, Young Africans dhidi ya Azam FC pale katika dimba la Azam Complex Chamazi. Kwa upande wako karata yako unaitupa wapi?
Favorite always atakuwa Yanga kwa sababu ana misimu mitatu mfululizo ana dominate ligi, FA, ngao za jamii katika nne, pamoja na mwaka huu amechukua mara tatu ngao. Michuano ya kimataifa yeye ndio kidogo walau ana performance nzuri, numbers don't lie kwa misimu hii miwili mitatu, sawa eh. Hapa ndani akiwakamata hawa anawafanya anavyotaka. Msimu huu kwenye ngao kashamtia mtu nne huyo unayekutana naye kesho, si unanielewa eh? So numbers zinamlinda Yanga, performance wise ina current inamlinda Yanga. Nini kitakachoenda kutokea uwanjani ni kocha mpya wa Azam achange karata zake vizuri. Homework hata huku pia itafanywa homework. Kwa experience, kocha huyu ana experience kwenye ligi sasa hivi kuliko kocha huyo wa Azam. Kwa wachezaji wa Yanga ni wakubwa na wana thamani kuliko hao wa Azam. Kwa ubingwa Yanga ni bingwa kuliko Azam. Exposure wa Yanga wana exposure kuliko wa Azam. Mashabiki wa Yanga atanufaika zaidi huku nje ya uwanja kuliko Azam. Kilichobakia pale ni wachezaji kutuliza akili zao wa Azam, wakaoneshe kweli mchezo mkubwa kama uliooneshwa. Wewe umeona Singida kaongeleka tena ni tawi la Yanga kwa matokeo yale, goli aliyopiga Pacome lile. Wenyewe wanakuambia ile ni dozi ya CAF Champions League. Wewe umeona kuna lawama tena kwamba hili ni tawi la Yanga?
Kwamba ni mtu na dada
Yake. Umeona tena hizo lawama kwa sababu wameonesha ukubwa. Wanaonesha sisi kweli tuna wachezaji wakubwa, tuna nafasi ya kufanya vizuri msimu huu. Azam tunachotakiwa wakafanya hiko. Yes, hiyo habari kwamba sijui eti mistake sijui tulipanga 352, sasa wewe kocha unatoka kutuambia 352. Yaani kocha kaongea makosa yake kafukuzwa. Si baada ya hapo tu akatolewa nadhani kwenye michuano ya awali ya klabu bingwa na APR, shughuli ikaisha. Kwa wakatuliza kichwa wachezaji kwa sababu tayari wana wachezaji ambao wana experience na ligi hii, wanaifahamu Yanga, wanafahamu ubora wa Yanga, makosa walioyafanya katika michezo miwili mitatu iliyopita wanayafahamu, wana wachezaji wana uwezo. Azam wana wachezaji wana uwezo, wakatulize kichwa, wakaisaidia klabu yao, wakaaminishe inawezekana kweli hii ni ligi bora namba 6 na inastahili kuelekea ligi bora namba 5. Unless otherwise shughuli wanapigwa kama wanavyopigwaga. Yaani hivi watapigwa kama wanavyopigwa. Yaani ubaya wa kocha Gamondi anaongea kwa dharau. Mechi ya Simba aliyojiwa akasema shauku ya Simba ndio itakayonipa mimi nafasi ya kucheza, nicheze nao vipi?
wakija kwa kulipa kisasi.
Azam kesho akisema oh, tufunguke tupishane nao, huwezi kupishana na Yanga. Yaani Afrika hii mwenye uwezo kwamba twende twende hivi ni Mamelodi Sundowns na Yanga ndo anaweza kumsumbua. Wengine wote wanamheshimu Yanga. Yaani Afrika zote mechi zote zinazocheza Yanga anaheshimiwa zote. Yaani hadi Al Ahly mwenyewe tumeona alimfunga Yanga kule, unakumbuka ile? Sawa eh? Hapa ilitoka ngapi? Zote alimheshimu Yanga, alimnyatia. Yaani Yanga muda wote anataona raha kukaa na mpira. Na anao resources hizo, ana nyota ambao wanapenda kukaa na huo mpira na uwezo wanao. Ana uwezo wa kupiga pasi fupi, ana uwezo wa kupiga pasi ndefu. Akiona ngoma ngumu anaongeza watu wenye drive. Wanapepea namna hii.
Kama mchezo uliopita tuliona ameanza na nyota kadhaa ambao walikuwa hawapati nafasi ya kwanza walianza. Tukamwona Mudathir Yahya Abbas na Max Nzengeli wakianzia nje.
Unakosea sana. Aliweka forklift nje nne. Alimweka Mzize forklift hiyo, Mudathiri, Max Nzengeli na Baka. Hawa wote ndio wachezaji wana work rate kubwa uwanjani Yanga kwa kukimbia maeneo kubwa. Ukiangalia Mzize kuna mtu anamweza kwa washambuliaji wa Yanga kukimbia vizuri pale juu na kucheza vitu vingi. Max na Mudathiri kuna mtu anamweza midfield ya Yanga kwa kuhangaika muda mrefu. Kuna beki anacheza vizuri sasa hivi kama Baka. Umeelewa vizuri eh? Sasa hizo vyuma vyote vilikuwa nje. Hizo forklift special kwa ajili ya kesho. Iya.
Sawa, tuliona pia
Yaani wewe uwanja unajua Azam ni mdogo eh? Si umeelewa? Uwanja wa Azam ni mdogo. Watakachokifanya Yanga wanaweza kuutumia uwanja wa Azam na wamekuwa wanapata matokeo mazuri. Plus 2 plus goals wastani wa uwanja ule Yanga wakitumia. Kwa Azam nimerudia tena, wakatulize nini? Akili, wanaweza kuwa challenge Yanga vizuri, lakini wakifunguka watafunguliwa.
Watafunguliwa. Bwana, tukiangalia profile za walimu wote, kocha Rachid Taoussi ana profile kubwa kuliko Gamondi, lakini kwenye ligi yetu Taus bado ni mgeni.
Benchika yuko wapi? Kuna kocha ambaye sasa hivi Afrika alikuwa na profile kama Benchika, yuko wapi? Wa Famasiara na Yanga ni. Wewe yule Gamondi muhuni wewe. Mimi uongo sijaumbwa nao. Yaani mimi unaona mwili wangu kwa sababu sijui kuongopa.
Unaongea ukweli.
Yaani mimi kudandadanda maneno siwezi. Babu, yani I'm very comfortable na nina imani uzuri kabisa, ninasali. Yani kabisa, yani nasema ukweli, Gamondi ni hatari hapa ndani. Benchika yuko wapi? Benchika bro, top 3 of best coaches 2023 Africa nzima. 2023 bingwa wa kombe la shirikisho akachukua Super Cup dhidi ya Al Ahly. Unaongelea Benchika bro, CV yake safi hivi, klabu zaidi ya 11 zote kali. Akakutana namna hii na Gamondi Master. Alifanywa nini? Chuma ngapi?
Fungwe 2-1.
Yuko wapi? Kwa huyu anamzidi yule Benchika kwa profile. Sasa
Sawa, lakini pia tuliona baadhi ya wachezaji wakipata majeraha kwa upande wa Young Africans. Tukiacha na rekodi ambayo inamlinda kwenye uwanja wa Chamazi, uwanja wa Azam Complex, Yanga hajawahi kupoteza mchezo wote dhidi ya Azam pale. Lakini kuna wachezaji wake ambao walipata majeraha ikiwemo Shadrack Kiboka. Inaweza ikawa ni athari kubwa kwa upande wao kwenye mchezo wa kesho.
Yanga siku hizi mimi wakiniambia kwa mtu anaumwa siamini. Mpaka nione hospitali na vyeti.
Au hayupo kwenye listi.
Na mashaka nao wale. Kuna mshabiki mmoja wa Simba anasema mbona wanatuzuga? We timu sio tu kufungwa au kutoa sare, haijaruhusu goli.
Na wanafanya rotation ya makipa.
Ha! Yaani wanabadilisha kila mtu. Leo Andambwile utakiwa namba 4, kesho utakiwa namba 3, kesho kutwa Dennis Nkane fullback unamsahau ya Ukwasi. Yaani sisi wa kumsahau ya Ukwasi sisi. Ha! Yule Gamondi nyinyi. Unajua, unaona faida ya coaches. Unaona faida ya coaches. Yaani leo Yanga wana miss kumuona Mzize ndani. That's not normal issue. That's not normal bro. Kuwa na watu ambao ndio kiinua mgongo chako, Max, Baka, Mudathiri. Umeelewa? Na Mzize, hawa ndio work rate yao kubwa Yanga. Hawana wachezaji wenye work rate kubwa kama hawa, distance coverage kubwa. Hawamo. Mechi kubwa ya kumuondoa mtu kileleni, yuko Dennis Nkane ndani. Wewe, we niache kidogo. Ya Ukwasi anaumwa?
Aliumia kwenye mechi dhidi ya Coastal Union kule Arusha.
Aya. Sawa.
Kuna nini? Mbona unaitikia hivyo?
Ameuliza Gamondi kwa nini riski yawepo? Ya sasa anaumwa, anaendelea kuumwa au sijui. Issue ni kwamba I don't know. Clear, I don't know. Utaona Duke Abuya fullback.
Au Musonda alishai kucheza
We Duke yule wapi anakaa benchi yule Duke Abuya?
Yanga peke yake ndio
Ana hesitate, anaenda kushoto narudi kulia, ana turn, anapiga through balls, anapiga long range passes, ana shoot, ana drive balls. We huyo ni Duke. Hem, niache kidogo hapa, nikuonyesha hapa, nilikuwa chat na Halidi. Halidi sasa hivi analalamika, watu wengi tena, naomba iende special. Nilitoa maelezo ya kuporomoka uwezo wa Khalid Aucho na nikaongelea issue ya umri na fatigue pia, cause he is a human. 4 consecutive seasons kwenye kiwango kile kile, kila mechi pasi zaidi ya 60 hadi 50 kutoka mguuni kwake, umeelewa eh? Kwa lazima huyu mtu naye na umri wake unachoka. Lakini nikaja kumuuliza akaniambia, bro, mimi sasa hivi nacheza role ipi? Kama holding midfielder, nimecheza miaka miwili ya Nabi kama attacking midfielder, nilikuwa nacheza na Bangala, ndo akili ikafunguka. Oh, ndo maana alikuwa anaonekana anacheza sana, alikuwa kiungo wa pale juu, na hiyo leo hii tunaiona kwa Mudathiri. Je, nakuuliza wewe, nani ana accuracy kati ya Mudathiri na Aucho? Lakini sasa Mudathiri yuko kule anang'aa ngai. Kwa Aucho kazi yake ni kuwalinda mabeki na kuutoa mpira na kuunganisha timu. Inapoanza kushambulizwa, yeye azuie wale viungo wasianze kushambulia. Ndio maana anapata pia kadi. Anasema sasa hivi anacheza holding midfielder. Tafsiri ya kwa nini nilitamka Aucho anaonekana achezi kama ilivyo zoeleka. Yes, amenijibu mwenyewe. Bro, nacheza namba 6. Kwa kazi yangu sasa hivi ni kuhakikisha Duke ana perform, yani mwenyewe ana enjoy. Si unanielewa? Lazima nione Mudathiri ana perform na walinda na wagea mipira.
They are playing, they enjoy it, the ball. Sasa yeah.
Hivi Justin, huwa una enjoy kutazama mechi za Yanga?
Zaidi wakati Awesu yupo KMC nilikuwa na enjoy Awesu.
Alivyokuwa kule.
Mimi ni mshabiki wa wachezaji. Yaani wakati najua kabisa leo Simba anacheza, kwa nategesha nimuone Awesu au yule Fernandez.
Deborah Fernandez.
Yes. Ni unajua Yanga anacheza, Ucho always, Pacome.
Kwa nini viungo tu?
Mimi napenda football bro. Mimi wachezaji wangu, my favorite player at all time zamani before akijaja kizazi cha 90 alikuwa Diego Armando Maradona. Nadhani umeelewa nini utamu sex football. Umeelewa eh? Hapo nyuma yake sawa alikuwa Johan Cruyff. Sawa eh? Baadaye imekuja nikaona kuna Zinedine Zidane. Nina enjoy Paul Scholes, umeelewa vizuri eh? Hizo ndo watu wangu hao. Nimeenda dunia ikaisha ya hao watu, si ndivyo? Baadaye nimemuona Luka Modric. You see, mimi napenda nione outer, nione long passes zile, nione hivi Wayne Rooney. Wayne Rooney alikuwa anafunga magoli yote makali, yote. Yaani balaa, anapiga long range passes hapa na Kokobichi kutoka hapa ofisini Masaki mpaka Coco Rooney na pasi inafika. That's what I want to see. Bruno Fernandes, umeelewa eh? Rodri, mimi napenda nione hivyo vitu. Sio unanielewa vizuri bro? Mimi nataka nione sex football. Sex. Umeelewa eh? Mimi mshabiki wa Simba wakati huo. Simba wakati huo ina viungo miaka ya 90. Method Mogela fundi. Sikiza neno la mbele hapo linavyojaziwa. Hamis Tobias Gagarino. John Makelele zigzaga. Hiyo zigzaga si unajua inashonwa hivi. Ni miguu hiyo. You see? You see? Hussein Masha. Si umeelewa? Marota Soma Bojagra. Unaona hiyo? Ehe, yani mbele pale kuwe na kitu. Athman China, engineer Yanga. No, Isa Athmani, engineer Yanga. Afu kuna Athman China. Ramadhan Reni. Miguu imetazamana namna hii, uchukui mpira mpaka asubuhi na robo. Yaani asubuhi na robo uchukui mpira. Ramadhan Reni. Simba.
Kwa hiyo kwa sasa wanaokuvutia ndo wao kina
Kwa baadaye ikaja nikamwona Shehan Rashid. Sex foot. Oh, bro. Oh. Nakueleza naona ile oh, Salvatore Edwardi. Sawa eh? Waziri Maadhi Mandieta. Mbele pale unaona kinavyojazwa pale Mandieta. So mimi napenda holding midfielders na wale attacking midfielder. Always ni mshabiki wa hivyo. Ili soka la kwamba kamkimbize kamkimbize kapige kina Cristiano, no, mimi sio, no, Paul Scholes. Mimi ni mshabiki wa kina Paul Scholes, nimekwambia. Always huyo ananisikiaga nataja Miss Tobias Gagarino, Malota Soma Bojagla, umeelewa eh, sijui Athman China. Mimi napenda wachezaji wa hivyo. Shehan Rashid, yani huyo wewe bwana wewe. Unamwona huyo kidau huyu, katibu huyu wa TFF.
Malawi ndo watu wako hao. Bwana Justin Kessy, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikuombe kesho tukatazame mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC.
Of course, why not? Kesho Jumamosi ni siku yangu ya kuenjoy. Mimi siku ambayo napumzika ni Jumapili. Nakaa na familia napiga story, lakini kesho lazima nikatazame mtanange kwa sababu naamini Azam haita ni disappoint, itatuliza akili. Isipotuliza akili nitaicheka. Kwa sababu kweli kama mimi ni ndugu mdau tu wa soka, mshabiki tu wa soka, na shauri na naona kabisa wakituliza akili wanaweza kuisumbua, kwa sababu nimeona waliotuliza akili wameisumbua Yanga, mfanoe Singida nini Black Stars. Lakini mimi na Bula Omari tulitazama mchezo wa Ngao ya Jamii, Azam alikosa nidhamu na kutuliza akili, akataka kushindana na Yanga, kikamkuta dhoruba. Tuko Zanzibar na mnetu tunadua hivi, la kwanza, la pili, la tatu, awe Yanga
Yanga wabaya.
Wakikosa adabu na wacheka.
Azam FC.
Narudia tena nitafute Jumapili asubuhi na wacheka tena, nitaiongelea vibaya mno.
Wakikosa adabu Azam FC. Ila wakienda kwa adabu
Nitaongea. So unaona hapa nimeona nimeiponda Big Stars. I mean Black Stars. No, siwezi kuiponda Black Stars. Kila mtu anaisifia. Imeonyesha uwezo mkubwa.
na imeenda kwa nidhamu.
Yeah, that's good.
Bwana Justin Kessy, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakie kila laheri.
Barikiwe sana Bwigane TV. Sisi tunaendelea kusupport hizi maudhui content hizi ili watu wale waelimike, wabarike, wafurahi. Ukikwazika ni samehe, itafika siku yako kuna kitu kitakupendeza. Kwa hiyo endelea kuwa mvumilivu. Kosa sio langu, ni uko juu kwako huko. Waandae mimi niongelee vizuri. Nilikuwa na sababu kubwa utaka kuongea na mimi. Nadhani unanielewa. Sijaja mjini kuongea ili nipate maendeleo. Wazazi wangu waliendelea. Wewe huwezi kufisha Clatous Chota Chama na Ahoua. Yule Ahoua hawezi tu hamwezi kwenda huko.
Alafu ngoja kwanza kabla hatujamaliza kesi, nimeona kuna kama picha picha hivi Pacome amevalishwa jezi ya Simba. Wana ndo hao hao.
Na hizo story hebu achana nazo bwana. Kwa hela ipi bwana wewe mtoka hapa? Hebu achana na hizo story.
Bwana, shukrani sana.
Hizo staki dhambi za wewe.